Mtume wetu mwema ametuhusia, ukiyataka mema katika dunia, basi shikamana alotuambia, ya Ali mwema alotuachia. Man maulakum, aman maulakum, aman maulakum, aman maulakum, aman maulakum. Ali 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 Ali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu mashekhe, wazee, vijana na watoto, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza nawapongezeni sana kwa kufanikiwa kuwa ni sehemu katika furaha ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Matukio makubwa ya kihistoria hubaki, hayaishi, yanaendelea kuwepo na yataendelea kuwepo ila qiyami saa. Na wewe vile vile hujanyimwa fursa ya kufanya tukio kubwa katika maisha yako ili libaki. Kinachotuweka hapa ni tukio. Miaka kama minne mitano hivi iliyopita tulizungumza kuwa siku kama hii ya leo inafaa kuwa iitwe katika historia, iitwe kuwa ni siku ya kimataifa ya uongozi bora. Kama ulimwengu una mpaka siku ya hedhi duniani, ina siku ya mtoto wa kike, mtoto wa Afrika, siku ya wanawake, siku ya wazee, sikukuu ya wakulima, wafanyakazi, mpaka tumefilisi siku 360 na za mwaka kutokana na tarehe za kila siku. Siku hii ni haki yake kuitwa ni siku ya uongozi bora, siku ya kimataifa ya uongozi bora. Na hili linanifanya kwamba katika kikao chetu hiki cha leo nizungumze kuhusu Uislamu na dhana ya uongozi.
Uislamu na dhana ya uongozi, kwa sababu tatizo kubwa la dunia leo hii ni uongozi, uongozi bora. Tukizungumza yale mambo yaliyoainishwa na walimwengu wote kwamba ni matatizo yanayotuhusu sisi sote, ni mambo gani hayo? Ukitaka kuyatafuta, kayatafute katika Millennium Development Goals, malengo ya millennium. Utakuta kwamba tatizo kubwa ni nini? Umaskini ndio tatizo kubwa la dunia, njaa, vifo vya watoto ambao wana umri chini ya miaka 5. Tatizo letu kubwa duniani ni nini? Ni uharibifu wa mazingira. Ndio mambo yanayotajwa hayo. Ni kutokuwepo na mahusiano mazuri kimataifa, kiasi vita vinakuwa ni vingi. Matatizo yetu duniani leo hii ni tatizo la afya. Kwa hivyo kuboresha haya mambo, watu wamekaa vikao wakaamua mwaka 2000 mpaka 2015. Miaka hiyo imekwisha, sasa tuna miaka mingine 15 mpaka 2030. Bado tunazungumzia katika malengo ya maendeleo endelevu ya mwaka 2015 mpaka 30. Bado matatizo ya dunia ni yale yale tunayozungumzia. Lakini ukweli halisi wa matatizo ya dunia sio haya yanayotajwa. Haya ni matokeo ya matatizo. Njaa ni matokeo ya uongozi mbovu duniani. Umaskini ni matokeo ya uongozi mbaya duniani. Dunia imeamua kwamba umaskini lazima uendelee. Ilikuwa inaweza kumaliza umaskini. Mazingira na uharibifu wa mazingira na wababe wa dunia kukataa kusaini mikataba ya kuhifadhi mazingira ni tatizo la uongozi. Kwa hivyo dunia leo hii inahitajia sana kuangalia upya uongozi wake. Tukizungumza kwa mfano Waarabu, hawana shida ya uchumi. Wana kinachoitwa dhahabu nyeusi, mafuta ghafi, annaftu. Wanao tajiri. Hatuwezi kusema hawana ilmu, mashallah wamesoma. Tatizo la nchi za Kiarabu ni uongozi, ni uongozi tu. Kiongozi ambaye hana uzalendo kwa nchi yake. Tatizo la ubarakala. Ubarakala ni kutumia fursa uliopewa, usifate kanuni zilizowekwa, ukaitumia vibaya. Haya ndio matatizo yaliyokuwepo katika ulimwengu wa Kiarabu. Utajiri upo, lakini ni vibaraka na vile vile wanaendekeza ubarakala. Hawasimamii rasilimali za watu wao sawa sawa. Wamekuwa wao ni mawakala wa wanyonyaji katika kunyonya nchi zao. Kwa hiyo tatizo ni uongozi. Tatizo la Afrika sio umaskini. Umaskini ni matokeo. Sio rushwa. Rushwa ni matokeo. Sio vita vya wenyewe kwa wenyewe Afrika. Haya ni matokeo tu. Afrika ni tajiri. Kongo inaweza kulisha sehemu kubwa ya Afrika kwa uwezo wake wa kiuchumi. Nchi zetu ni tajiri. Tatizo letu kubwa sisi wa Afrika ni uongozi tu. Pakiwa na uongozi imara, hatuna tatizo. Kwa hiyo tuna tatizo la uongozi bora. Jana Mjerumani alipotawala nchi zetu, alipotaka kumwadhibu Mwafrika, Neno khamsa wa ishirina lilikuwa maarufu sana. Kiswahili khamsa wa ishirina, Waswahili wakisema hivyo wana maana vile viboko ambavyo alikuwa anaadhibiwa mtu akikosea kipindi cha Wajerumani, anatandikwa khamsa wa ishirini. Vile viboko alivyokuwa akipigwa, alikuwa akimtandika viboko vile, ilikuwa ni Mwafrika mwenzake, hakuwa mzungu. Mwafrika mwenzake ndiye alikuwa anaamrishwa kumchapa. Leo hii yule Mwafrika aliyokuwa akimchapa Mwafrika mwenzake kwa amri ya mkoloni Mjerumani, leo hii pia anaendelea kumchapa, lakini kwa namna nyingine, kwa fimbo ambayo haitoi sauti, anamchapa katika uchumi wake. Lakini sisi tunamuona ni kiongozi, tunamnyenyekea, lakini katumwa kwa ajili ya kutia adabu wewe, kama wanavyosema, kukutandika wewe khamsa wa ishirini. Hivi viboko tunavipata sisi kutoka katika nchi za kimagharibi kupitia kwa Waafrika wenzetu, wao ndio wanatutandika. Hawana uzalendo, wao ni mawakala wa kuuza rasilimali za Waafrika wenzao. Sasa tatizo ni sisi wenyewe. Uongozi wetu bado haujawa uongozi unaoweza kutukomboa. Kwa hivyo narudia kusema, umaskini ni matokeo, vita vya wenyewe kwa wenyewe ni matokeo, maradhi tuliokuwa nayo Afrika ni matokeo, ukame ni matokeo. Lakini chimbuko la yote haya ni kukosa uongozi bora, uongozi imara. Sio tu rasilimali zinaporwa, rasilimali asilia. Fikia mahala mpaka hata wanyama wanaweza kupakizwa ndege. Sio hilo tu, lakini zaidi ya hapo ni kwamba hata rasilimali watu, kwa utafiti uliofanyika katika University ya Uganda ya Makerere miaka kadhaa iliyopita, ni kwamba human capital, sio human resource, human capital, rasilimali watu ambao ni wataalamu, madaktari, maprofesa, wahandisi, hawa wataalamu wa Kiafrika waliozalishwa Afrika kwa gharama kubwa, kila mwaka Afrika inapoteza 23,000. Wanakwenda wapi? Katika nchi za kimagharibi kufanya kazi. 23,000 tunazalisha watu wa kuleta maendeleo, wahandisi wazuri, madaktari wazuri, wasomi katika kila nyanja, maprofesa. Tunapoteza 23,000 kila mwaka, na viongozi wapo. Suala ni kwamba wanafuata nini kule? Kwa nini umeshindwa kuwazuia wabaki kwako? Kuna kasoro hapa inayomfanya asiendelee kubaki, aende kule. Kwa nini usifanye kile anachofanyiwa kule ili aendelee kubaki? Kwa nini awe kwa ajili ya maendeleo ya wale? Na nyie mnafahamu, hasa vijana wengi wanafahamu, sio uwizi wa hawa wasomi tu, hata watu wa sport, michezo mbalimbali tunaibiwa leo hii. Kwa hivyo Samatta hafai kuishi Tanzania akacheza mpira Tanzania, na wengine wengi mnao wajua nyie. Hawa wanafaa waende Ulaya, hawafai kuendelea kubaki huku kwetu, kwa sababu hatuwezi kuwabakiza na wala hatuna mbinu za kuwabakiza. Kuna kitu kinawapeleka kule, wamekikosa huku. Kwa hiyo tatizo ni uongozi katika kupoteza sawa sawa ni rasilimali watu au rasilimali asilia. Haya mengine yote ni matokeo tu na wala sio chimbuko la tatizo. Kwa hivyo hili ni tatizo la dunia kwa hakika, uongozi. Lakini tusiende huko tu, hebu turudi katika Uislamu. Kwani tatizo la Waislamu duniani nini? Hawana fedha, hawana mali, hawana uchumi, hawana wasomi. Tatizo la Waislamu duniani ni nini? Ni uongozi tu. Na hasa ukielewa maana ya kiongozi na majukumu yake ni nini, utasema hatuna kiongozi. Na kwa kuwa hatuna kiongozi, kwa hivyo hatuwezi kujua tunakwenda wapi, hatuna direction, hatuna mwelekeo. Kwa hiyo hili ni tatizo la Waislamu duniani, ni uongozi.
Lao tukimsimamisha yoyote ghafla hapa tu, kiongozi wako nani? Anaweza kusema? Haya, wa kimataifa nani? Wa kitaifa nani? Wa kieneo nani? Kisha lije swali kwamba anakuongoza katika nini? Kwa tatizo letu ni kubwa ni hilo. Na ili tuelewe vizuri zaidi, tushuke chini pale tunapoanzia. Familia. Familia. Uongozi umekufa ndani ya familia. Uongozi upo ndani ya familia. Kuna viongozi sasa hivi. Tangu viongozi walipokuwa ni wengi kwenye familia, viongozi walipokuwa ni babu, bibi, shangazi, maami, walipokuwa ni viongozi, mpaka sasa hivi hapana, sio viongozi tena. Kiongozi ni baba tu peke yake. Kwa hivyo hata akifanya udikteta hakuna wa kumwambia wewe namna hiyo haifai, kwa sababu maami hawapo tena, mashangazi hawapo tena, mababu mabibi hawapo tena. Pengine yule shangazi yako mkubwa kuliko baba yako ungeweza kumshtakia jana kwamba baba hivi na hivi. Pengine mama yako angeweza kwenda kushtaki kwake, leo hii hakuna. Kwa hivyo ndani ya familia uongozi pia umekufa. Na moja katika viashiria vya kufa uongozi ndani ya familia ni kwamba muundo wa familia ushabadilika. Huwezi ukamwambia mtu kwa sababu ni mtoto wa ndugu yako kwamba hivyo unavyofanya kwa mkeo sio sawa. Unategemea atakupa majibu gani? Kuwepo kwa talaka nyingi ni ishara ya kwamba uongozi katika familia unalegalega. Kuwepo na mizozo ya mirathi iliyojaa mahakamani katika mahakama zetu na mashehe zetu katika BAKWATA, ikawa kazi kubwa ni kusuluhisha, ni kuonesha kwamba uongozi katika familia unalegalega kama haujafa. Kwa nini iwe kuna mizozo ya mirathi? Talaka zimekuwa nyingi sana. Kwa kadri watu wanavyoingia kwenye ndoa ndivyo wanavyotoka. Wazee wengi wameshakuwa ni ile aina ya uongozi inaitwa laissez-faire, moja katika aina za uongozi, kwa maana ya kwamba kila mmoja anaweza kufanya analotaka na baba hasemi chochote. Vizuri tuelewe mambo haya na yameanzia wapi na kwa nini yamefika kwetu. Kama kuna nchi ambazo mtoto kwa kutaka uhuru wake wa kutoka na kufanya anavyotaka anaweza kumshtaki baba, na baba akapelekwa mbio, baba akajenga heshima kwa mtoto, kwa sababu akinyanyua simu tu mara moja gari inakuja pale na unaambiwa kama huwezi kumlea serikali itamchukua. Haya ndio tunapokwenda huko. Sasa kama baba amewaachia huru familia yake wafanye wanachotaka, na anaamini kwamba anawapenda sana na hataki kukasirisha mke wala mtoto, anataka kuwaridhisha, matokeo yake yatakuwa haya tunayoyaona. Na tutaona katika mazungumzo yetu yote leo hii, yote yataishia tu kueleza uongozi, kwa sababu ni mada pana sana, na huu ni utangulizi. Lakini nilitaka kusema tu kwamba kiongozi anayetaka kuridhisha kila mtu amekosa sifa kubwa ya uongozi. Mmoja katika walimu wetu, profesa wetu Ndalima, anasema hivi: ukitaka kumridhisha kila mtu, nenda kauza ice cream tu, ufai kwenye uongozi. Kauza ice cream, sasa kila mtu anapenda ice cream. Lakini kama unataka kuwa kiongozi, lazima ufahamu kuna watakaowakera na kuna ambao utaweza kuwaridhisha. Lakini kiongozi anasimamia misingi, hata kama kuna ambao hawaridhiki. Sasa unataka kumridhisha nani katika familia? Kila mmoja? Huwezi.
Kwa hiyo familia ziko namna hiyo kwa sababu, na hasa wengi katika sisi tumekosa mamlaka ndani ya familia kwa sababu huyu unayetaka kumuongoza ndiye anayekulisha, na wewe ndio baba, yeye ndo anachoma vitumbua anakulisha, alafu unataka kuamrisha vipi? Umepoteza mamlaka yako mwenyewe. Utamuuliza unaenda wapi? Atakwambia sasa nikikaa hapa tutakula nini? Tukikaa wote hapa tutakula nini? Kwa hivyo huthubutu hata kumuuliza unaenda wapi. Lazima awe huru kupitiliza, kwa sababu wewe hujawajibika kuishikilia nafasi yako, haiwezi kutambuliwa. Kwa hivyo tatizo letu kubwa kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi ya kimataifa, ndani ya Waislamu na nje ya Waislamu, ni uongozi. Uongozi tu. Hakuna, umekufa na unaendelea kufa. Tumo katika kipindi ambacho nchi zetu za Afrika ambazo zinakosa sifa ya utaasisi katika uongozi, kwa maana ya kwamba mtu binafsi ndio kiongozi na wala si taasisi. Hakuna mfumo unaofanya kazi. Uongozi ni taasisi. Uongozi lazima uwe taasisi, na taasisi ni mfumo, na mfumo ni mgawanyo wa majukumu. Akiwa kiongozi ni mtu, hili ni tatizo, na nchi za Afrika zina tatizo hili la kwamba mtu ndio kiongozi na wala sio mfumo ndio unaongoza. Anatakiwa mtu asimamie mfumo uliopo kuwafikisha watu katika malengo, asimamie utaratibu uliokuwepo. Kama hayupo utaratibu unafanya kazi. Wenzetu wamepiga hatua kwamba mfumo unafanya kazi, taasisi. Ukizungumza Ikulu unazungumza mtu au unazungumza taasisi? Taasisi. Ukizungumza familia unazungumza mtu au taasisi? Ni taasisi. Kwa hivyo uongozi ni tatizo kubwa sana la ulimwengu wa sasa hivi, na lau kama uongozi ambao ndio kichwa ukiwa ni uongozi bora na imara, mengine yote yatafuata baada ya hapo. Sasa tofauti baina ya uongozi wa Kiislamu na uongozi wa kimagharibi. Uongozi wa kimagharibi na uongozi wa Kiislamu wanatofautiana katika malengo. Uongozi wa kimagharibi wanapigania uongozi bora kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya mafanikio ya kiuchumi. Ukitaka kumpima mtu kwamba ni kiongozi mzuri, uchumi unakuwa au haukui. Kuna maendeleo, na maendeleo yanapimwa kwa nini? Kwa kukua kwa uchumi. Jamani, si mnawasikia wanasiasa wakipanda mimba kwenye majukwaa? Wanapima mafanikio ya uongozi kutokana na kukua kwa uchumi. Na hata vipimo vya kukua kwa uchumi vina matatizo vyenyewe. Sio nafasi ya kuweza kuzungumza kwa undani hapa, lakini kwa mukhtasari tu ni kwamba wakifanya hivyo vipimo, na za Bakhresa pia wanazifanya za kwako. Zile za Bakhresa pia zinagawanywa kwako, pia inaonyesha kwamba kila Mtanzania mathalan anapata kiasi fulani, na za kwake pia zinafanywa zako, lakini kwa hakika si zako, ni hesabu tu Zinapigwa kwamba tunazalisha huduma kiasi gani na bidhaa kiasi gani tunaziuza kama nchi, sekta binafsi na dola, kisha zigawanye kwa idadi ya wananchi. Haya, kila mmoja anapata 900,000. Umeshawahi kuzishika? Hujawahi kuziona wala hata kuzinusa, lakini zinaitwa kuwa nzako. Sasa si lengo kuzungumzia hayo, lakini tunataka kusema kwamba huu uongozi bora wa kimagharibi unatuongoza kuamini kwamba ili uongozi uwe bora lazima pawepo na mafanikio ya Uchumi, na kwamba mafanikio ya kiuchumi ndiyo maendeleo. Tofauti ziko nyingi, lakini hii ni tofauti ya msingi kabisa. Lakini uongozi wa Kiislamu uko huko, umelenga katika hayo. Je, wenyewe unatizama uchumi tu mzuri, maendeleo ya kimada? Ningeomba tu nitumie maneno mawili ya Kiingereza, ni kwa sababu sijui Kiswahili chake. Kuna aina mbili za uongozi, transactional leadership na transformational leadership. Kiswahili tunaweza tukajaribu kusema kwamba uongozi wa kibiashara, wanipe nikupe, kwa maana ya kwamba baina ya mwananchi na kiongozi kuna mkataba, kama anavyosema mwanafalsafa wa Kifaransa Jean-Jacques Rousseau. Anasema kuna mkataba baina ya wananchi na serikali. Sisi tumekupa wewe uongozi, wewe utupe maendeleo, sio? Tumekupa uongozi ili utupe nini? Utupe huduma ya afya, utupe barabara, utupe nini? Elimu, utupe nini? Sio maana yake? Kwa hivyo hatukutaki tena kwa sababu umeshindwa kutuletea maji, umeshindwa kutuletea elimu, umeshindwa kutuletea hospitali. Huu ni uongozi wa nipe nikupe wa kibiashara. Ukiwapa wanachokitaka, hata kama ni cha kipumbavu, utaendelea kuwa kiongozi mzuri kwao. Kwa hivyo usione ajabu akisimama anayegombea uongozi Marekani akasema mkinichagua nitaruhusu ndoa za jinsia moja. Ni kwa sababu wadau wake wako wengi. Sio wengi tu, wana ushawishi kwenye jamii. Ni watu ambao ni, tunasema kwa lugha ya kikwetu, maalwatan, watu wenyewe wenye mji, eh? Sasa ukikubali yale, wao wana ushawishi chini kwa chini, wewe una nafasi kubwa sana ya kupita. Sasa hata likiwa la kipumbavu, lakini ndilo wanaolitaka, wajibu wako wewe ni nini? Kuhakikisha wanalipata ili uendelee kuwa kiongozi. Huu ni uongozi wa kibiashara biashara. Sitaki kusema kwamba haupo kabisa katika Uislamu. Naam, upo. Maana Mtume akikuongoza mara nyingi anakuambia ukifanya hivi utapata hivi. Hili lipo, lakini suala tu ni kwamba unapata nini wewe ndio tofauti. Misingi ya uongozi ni ipi ndio tofauti. Alafu huu aina ya pili ni ule uongozi wa kuwatoa watu katika hali fulani kuwapeleka katika hali nyingine. Na mara nyingi tunazungumzia hali mbaya kwenda katika hali nzuri. Bado ulimwengu wa kibepari unataka tuelewe maana finyo ndogo sana. Hali mbaya maana yake nini? Tulikuwa hatuna pesa, sasa tuna pesa. Tulikuwa hatuna elimu, sasa tuna elimu. Tulikuwa hatuna barabara, sasa tuna barabara, eh? Bado ulimwengu wa kibepari unaendelea kufinya hata hiyo maana. Lakini Uislamu una maana pana zaidi. Uislamu, na hii ndio kiini cha mazungumzo yetu. Uongozi katika Uislamu ni uongozi wa mtu kwanza na kabla ya kila kitu kuweza kuiongoza nafsi yake. Ndio kiini cha uongozi. Ikiwa hujaweza kuongoza nafsi yako, utaweza kuongoza wenzako? Kwa hivyo kipimo cha kwanza nini? Ni kuwa leader, kiongozi wa nafsi yako. Hicho ndo kipimo. Ukiwa huwezi hata kuongoza nafsi yako katika mambo mbalimbali, umeshindwa, utawaweza wenzako ambao na wao wana tatizo la nafsi?
Hatujaweza kuvuka kikwazo cha nafsi. Tunahitaji tufafanue kidogo. Kiongozi ni mtu wa kutoa zaidi kuliko kupokea, kuwa ni giver kuliko kuwa taker. Na bado ulimwengu wa kibepari unataka kukuonyesha kwamba kutoa maana yake fedha, maana yake mali. Lakini kutoa kwa maana ya kusaidia kuelimisha, kusaidia kutoa maana za sadaka zote katika Uislamu, elimu, nasaha, mali, afya yako, muda wako, vyote hivi. Yaani unaweza kutoa muda wako kwa ajili ya watu zaidi kuliko kuchukua muda wa watu. Unajua mtu anachukua muda wa mtu ni yule mkikutana na kupiga domo katika jambo hauna maslahi nalo, anakupotezea nusu saa, anakuibia muda wako tu, anakupokonya muda, eh? Kwa hivyo unatoa muda wako wewe kuliko unavyopokea muda wa wengine. Kiongozi ni mtoaji zaidi kuliko kuwa anapokea. Kwa nini? Kwa sababu maisha ili yawe mazuri yamesimamia katika kutoa na kupokea. Ndugu zangu, kama hakuna kutoa na kupokea, maisha yanasimama. Ni kweli si kweli? Yaani maisha yanasimama hapa hapa kama hutoi na kupokea. Sio fedha tu, la. Kama hutoi pumzi ukapokea nyingine, ukatoa chafu ukachukua oxygen ukaipa, hamna maisha. Maisha yanasimama. Kama mmea hauchukui maji, ukachukua mionzi ya jua, ukachukua virutubisho vilivyokuwa katika ardhi, vyote vile madini mbalimbali, mmea hauwezi kukua. Lazima ufe, lazima usinyae. Kwa hivyo mmea lazima utoe na lazima uchukue. Wataita ni ecosystem services, wataita watakavyoita, lakini ndio kanuni ya Mungu kwamba maisha yamesimamia katika kutoa na kupokea, na anayetoa zaidi anakuwa ni master. Anayetoa zaidi ni master huyo, ni kiongozi huyo, kwa kuwa lazima, maana ya kutoa zaidi ni kuwa na ushawishi zaidi kwa yule unayempa kuliko yeye anapokupa. Ndio maana yake. Kwa nini Marekani ianzishe vita vya kiuchumi na China? Kwa sababu China anatoa kwa kuuza Marekani zaidi kuliko Marekani anapouza China. Kwa hivyo anaona hili, tunapoelekea huyu atakuwa kiongozi sasa hivi. Sasa hivi atakuwa kiongozi kwa sababu anatoa kuliko anapopokea kwetu. Kwa hivyo mlango wa uongozi uko wazi kwa watu wote. Ukitaka kuwa kiongozi, wewe toa zaidi kuliko kupokea. Utakuwa na ushawishi zaidi kwa watu kuliko wao kuwa na ushawishi kwako. Kwa hiyo tunaposema kwamba uongozi unaanzia kwako, to master yourself, kuweza nafsi yako kuitawala, kuidhibiti, dhabtu nafsi. Je, wewe unaweza kucontrol time yako? Muda wako unaweza kucontrol? Umeshindwa wewe kumanage muda wako, unataka kuwa kiongozi wa watu? Ule muda wako wewe umeshindwa kuutumia vizuri. Wangapi katika sisi wameshindwa uongozi tu wa muda, time? Hawezi kuongoza muda wake tu. Inafikia mahala akifa, panatajwa historia yake. Historia yake inasomwa hivi: marehemu alizaliwa, akaishi na akafa. Yaani hakuna alichofanya, alizaliwa, akaishi, kisha akafa. Alifanya nini? Aliacha nini? Hakuna. Hakuna athari yoyote ile. Ukisema hajaishi pia umekosea, maanake amekufa na miaka 30 na kwa hivyo aliishi. Kwa hiyo marehemu alizaliwa, akaishi, kisha akafa. Historia imekwisha. Kisa ni nini? Hakutumia muda wake vizuri, hakufanya jambo tofauti, hakuweza hata kutawala muda. Anaona raha kukaa, akapunga upepo tu, anapumzika kabla hajachoka. Maana akiamka asubuhi anaenda kucheza bao. Kupumzika kabla hujachoka wewe. Ndio yule mtumia madawa amekaa, yeye anapiga, anapunga upepo baharini, Jamaa bwana, fanya kazi bwana, maisha haya mpaka lini? Sema kisha nikishafanya kazi iweje? Au utapata pesa wewe na nini? Nikishapata pesa iweje? Wao utajenga nyumba, utanunua gari, ala nikishanunua magari na nyumba iweje? Au utaishi maisha ya raha? Mimi hapa nilipokuwa napata raha, nitafute wapi huko njia ndefu? Tayari mimi naipata hapo, upepo mwanana, mashaallah. Kwa hivyo kama hujaweza kutawala na kuongoza muda wako, unataka kuwa kiongozi wa watu, uwaongoze kwenye nini? Pesa tu hujaweza kuziongoza. Pesa zako huwezi kuziongoza. Yaani kuna mtu hajaoa hapa, akipewa milioni siku tatu nyingi, na kuoa hajaoa. Na ukimuuliza kwamba umefanyia nini, nionyeshe hata stuli ulionunua, hana stuli wala chochote. Lakini na milioni pia haipo. Hawezi hata kuendesha pesa tu. Anaweza kuendesha binadamu wenye akili? Pesa hazina akili timamu. Hisia zake tu, hisia zake tu. Hivi nyie wanaume wote watu wazima hapa, mnafikiria kuna mwanaume mzima asiyependa wanawake? Takuwa kinyume na aya ya Qur'ani, zuyina, eh? Lakini tofauti yako na mwingine ni nini? Wewe una kiherehere, umeshindwa tu kudhibiti ile nafsi, umeshindwa kuiongoza tu. Yule anatamani lakini anavumilia, wewe huvumilii. Umeshindwa wewe, umeshindwa kutafuta njia za halali kupata. Kama umeshindwa kuongoza hisia zako, utakuongoza binadamu? Pale ndio uongozi unaanza. Tukimpata kiongozi kule, akitoka nje yule, haya mengine yote ni rahisi. Na hii ni mifano tu. Kuna watu ameshindwa kuongoza tu mlo wake. Ukiweka chakula pale roho tepetepe. Hawezi. Anajua hiki kina madhara, lakini anapokula, subhanallah. Marekani leo hii 75% wana matatizo ya overweight, yani uzito uliopindukia, sio mzuri kiafya. Nchi kama Sweden zaidi ya 60%. Sijui kwetu vipi. Yani mtu anahisi ameshiba, lakini anaona fursa hii msiiachie, haiji mara mbili. Kwa hivyo anashindwa kucontrol nafsi yake katika chakula tu, chakula. Anaweza kuongoza binadamu? Na siri ya chakula ni ajabu kabisa. Pengine mfukoni ana pesa za kuweza kununua kile chakula, lakini anapokwenda mbio, na dalili ya kwamba huyu bwana hii si tabia yake katika kula, gawa kile chakula kila mmoja na sahani yake, utaona anapokula kwa ustaarabu, taratibu, hana haraka. Lakini fanya nsinia la pamoja, mwendo unakuwa mwendo kasi. Pengine ameambiwa una sukari, lakini akishaona tu chakula anasema liwalo na liwe. Daktari ameniambia siku nyingine pia naweza nikakhalifu khalifu, sio mbaya, baadhi ya siku. Kwa hivyo nataka ani mambo kama ya maskhara, lakini ukweli kabisa uongozi wa Kiislamu unaanza hapo. Ile nafsi yako unaweza kuicontrol, unaweza kusema no, hapana, unaweza kujizuia mahala ambapo fursa zote ziko wazi. Ni binti yule, na hii ni mifano hai, lazima tuiseme, yuko tayari kwa zinaa, lakini na wewe unamhubiria uhalali na njia ya halali, kisha akakwambia hiyo mimi siitaki wala siielewi. Hali yako inakuwaje? Utasema basi kama ni hivyo na yaishe. Pale ndipo anapopimwa mtu namna gani ni kiongozi imara, anaweza kusema hapana, akasimamia principle. Uongozi unaanza huko. Lakini sio tu zile tabia zako mbaya, hata mawazo yako unaweza kuyacontrol katika kufikiria vitu vibaya, katika kudhania watu vibaya. Anaweza kukosea mtu na unaweza kumjibu kifedhuli zaidi, maanake matusi hayana chuo, hayana university, eh?
Unaweza ukamtukana tusi lolote lile, unaweza kumdhalilisha na asikufanye chochote, lakini ukasema ni ujinga tu, ukamjibu kwa busara. Na hasa hili kwa walimu, mashekhe na viongozi. Na walimu nazungumzia kwa ujumla, anaweza hata akawa ni mwalimu wa kisekula. Mtu umemsomesha, kesho akakukosea adabu, akakuonyesha wewe si chochote, unataka kutumia nafasi yako kwamba mimi bwana si mwalimu wako, au unaamua kwamba pamoja na yote unaweza tu pia ukavumilia. Na mtu anaweza kadhani kuvumilia ni ufala, lakini ndio ushindi. Ni kufahamu tu kwamba Uislamu uko ni ushindi wa kidunia vile vile na wa akhera. Asiyefahamu anaweza kuona kwamba umekubali vipi kuwa dhalili, lakini anayejua anaweza kufahamu kwa kadri gani umefaulu wewe, umeshinda wewe, hasa katika kuidhibiti nafsi. Na nimeona mara nyingi mtu anamtukana mwenzake, wewe mjinga, wewe mpumbavu, wewe mshenzi. Anambia Mwingine anasema you are right. Ni kweli. Ni kweli, mimi ni mjinga, mimi ni mpumbavu. Anashuka chini yeye anamuonyesha unayoyasema yote ni kweli. Na Ahlul Bait walikuwa wakifanya hivi. Kama ni mwerevu ana akili timamu, atagundua yeye ndo mjinga, atarudi chini. Katika suala zima la uongozi ni kwamba kiongozi bora anayeweza kufanikiwa na kuleta ushawishi kwa watu ni yule kiongozi aliyefaulu kwanza kuiongoza nafsi, akaisimamia, akaipeleka vile anavyotaka yeye, ana utashi wa kutosha. Tuko katika wakati kila mtu anataka uongozi. Taban Kiislamu, kullukum ra'in wa kullukum, ni hadithi maarufu hata kwa Muislamu wa kawaida kwamba tumeletwa duniani ili tuwe viongozi binadamu sisi. Usipopata watu wa kuongoza, basi hata wanyama, wewe ni kiongozi kwa wanyama, hata ukiwa mtoto, kiongozi kwa mimea na mifugo yeke sawa sawa, eh? Binadamu ni kiongozi, lakini ile scope, ule ukubwa wa uongozi ndio tofauti tu, kwamba wewe ni kiongozi katika daraja ya familia tu. Ukikosa kabisa ni kiongozi wa nafsi yako, uongozi, na ndio uongozi wa msingi kabisa. Kuna maeneo ambayo, na hili ni la msingi sana, ni muhimu sana kuangalia kwamba kiongozi huyu anafaa kuwepo hapa au hafai. Na ndio utaona Kiislamu imamu ni kiongozi, ni kiongozi imamu katika level ya msikiti. Lakini sharti la mtu kuwa kiongozi, imamu wa watu katika msikiti, lazima awe mwadilifu. Hatujasema awe maasumi, awe mwadilifu, ana jitihada za kuepuka maovu na anajitahidi kufanya mema, hafanyi kabair, si mzinifu, si muuaji, anakubalika kijamii kwamba huyu mwendo wake ni sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu amejiweza yeye mwenyewe, ni rahisi kuwaweza wengine. Ukijishindwa wewe mwenyewe, vipi utaweza wewe kijana, suruali yenyewe huwezi kuvaa vizuri, unataka uelimishe wengine, uwaweze wengine. Mmoja katika viongozi wateule wa Mheshimiwa Rais anatusimulia kisa kimoja katika miji yetu ya pwani hii ya bwana aliyeoa wake wanne, kisha akaingia katika kinyang'anyiro cha uchaguzi huu. Kampeni muda mrefu, fedha, gharama, akijua mimi wake wanne plus ndugu zao, wajomba zao, watoto wangu, hiyo inatosha angalau kiasi kikubwa. Matokeo ya kura alipokuja ana kura mbili. Ilibidi afanye kikao na wake zake. Hivi mimi wa kupata kura mbili na nyie nyote mko, angalau basi zingekuwa tano, zenu wanne na ya kwangu mbili. Najua wake wadogo mara nyingi sana wana mdomo na wana jeuri ya kuweza kusema, kwa sababu mara nyingi sana na wewe vile vile una udhaifu kwao, kwa hiyo wanatumia ile fursa. Akaambia, sikiliza wewe bwana mkubwa bwana, sisi bwana kule tulikwenda kuchagua kiongozi, hatukwenda kuchagua mume. Mume tayari tunaye.
Mume tayari tunaye, kule tulienda kuchagua kiongozi. Na hii ina maana kwamba kama umeshindwa kuwa kiongozi mzuri wa familia, shahidi wa kwanza ni nani? Ni wake zako. Sasa unataka kwenda nje kudanganya watu na wao wanajua ukweli. Mmoja katika ulama anasema ikiwa huwezi ukipima uongozi wako kwamba unaweza kusalisha jamaa nyumbani, mke naye akaswali jamaa na watoto na wengine, na kadri unapoongeza mke ndio uongozi unakuwa na changamoto zaidi, kwa sababu kunakuwa na vyama vya upinzani vingi vinatengenezwa. Kwa hivyo utaona kadri gani unaweza wewe ndani ya familia yako kuwa kiongozi mzuri. Basi toka nje. La, kwenye nafsi yako umeshindwa, kwenye familia umeshindwa, unataka nje uweze. Hiyo ndio aina ya viongozi tuliokuwa nao leo hii. Kwa hivyo si viongozi bora, wamefeli tangu katika msingi. Unaweza ukakuta ni kiongozi wa nchi fulani, lakini ni kiongozi mchana tu, usiku nchi haina kiongozi. Ni jilevi ambalo halijitambui. Sasa nchi haina kiongozi usiku. Ni yule anajua mheshimiwa mheshimiwa, lakini akishalewa siri hiyo inajua familia yake na watu wake wa karibu. Nazungumza mambo ya ovyo ovyo, natukana, naweza likajikojolea. Lakini asubuhi anaambiwa mheshimiwa waziri, mheshimiwa mkuu wa mkoa. Lakini yeye mwenyewe si mheshimiwa kwa sababu ameshindwa kujiheshimu. Ni uheshimiwa feki. Kwa sababu heshima ya kwanza anaitengeneza binadamu mwenyewe. Kama tunavyosema maendeleo anatengeneza binadamu mwenyewe. Ukishindwa kujiheshimu utadanganya watu kwa kipindi fulani tu. Wengi katika sisi wanaoitwa madereva, kwa nini wanaheshimu sheria za barabarani? Kwa sababu kuna traffic, eh? Sio heshima hii. Wewe hata kama ni usiku, kanuni inasema hivi na hakuna traffic, kwa nini unakiuka? Unajivunjia heshima mwenyewe. Jijengee misingi tu ya kwamba nakwenda hivi ndio nidhamu. Mimi sio kwamba namuogopa binadamu. Kwa hivyo usiku uvai mkanda wewe kwa sababu hakuna askari. Sasa ni ujinga wako huo. Kwa sababu unavaa mkanda kwa ajili yako, sio kwa ajili yake yeye. Kwa ajili ya afya yako na uzima wako. Sasa kwa sababu ya adhana nataka kuvuka baadhi ya vipengele tuweze kumaliza. Kwa hivyo ukitizama katika Uislamu, dhana ya kiongozi, na sisi sote tunatakiwa tulifanye hilo, ni kuhakikisha kwamba unaweza kujiongoza wewe. Huwezi ukawa na historia chafu alafu bado tukakupigia makofi. Na dunia imekosea hapo. Kiongozi ni yule anayeweza kushawishi watu, ni yule anayeweza kuwaelekeza watu, kuwaonesha njia. Wanasema hawa watu hatuna viongozi, ni wabunifu wanaoweza kuchukua hatua za tatizo kabla halijatokea. Yusuf alayhi salam alikuwa kiongozi. Kwa hivyo alijua miaka kadhaa ukame utasababisha matatizo. Aliifanya Misri ikawa watu wote wakakifanya ni kibla cha chakula kutoka nchi mbalimbali, manake wana chakula na ziada kwa sababu ya uongozi bora, kwa sababu alikuwa proactive, hakuwa reactive. Alijua kwamba unapokuwa kiongozi, fikiria kesho ya watu wako, kesho kutwa ya watu wako, usifikirie hapa tu. Sisi tuna viongozi wengi ambao wanakopa, anajua kwamba mimi hata mjukuu wangu atayakuta haya madeni, lakini sitolipa mimi. Yeye anakopa tu, kila siku anakopa. Hawa viongozi wako wengi, hasa Afrika, anachukua mikopo mikubwa mikubwa, kulipa italipwaje? Hakuna kujali, watakuja hao wa nyuma, watakuja kulipa wenyewe. Nyie mnapigia makofi yale maendeleo, lakini maendeleo hewa, kwa sababu sehemu kubwa ya mali yenu ni mali ya watu. Ni bora uwe na kidogo kichache, lakini cha kwenu. Sasa katika matatizo nimesema nitaruka vipengele vingi kwa sababu ya swala. Tunamzungumza Imam Ali ambaye Katika mazungumzo ya Bwana Mtume, katika hadithi ya Bwana Mtume anasema idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa. Matini nyingine anasema idha usnida al-amru li ghairi. Ukimwona mtu ana kasoro zile tunazozungumza, ni rajulun muannath, kisha unataka awe ndio kiongozi wa familia, fantadhiri saa. Alafu pale pale kuna mraatun mudhakkaratun, yule mwanamke lazima atakuwa kiongozi wa ile familia. Na familia za Waislamu hawa ndio wamejaa imraatun mudhakkaratun, mwanamke ambaye ni dume hili, anaweza kulisha familia, akaitunza, akasomesha watoto, akafanya kila kitu. Kisha wewe mtu ovyo ovyo unaitwa mwanaume, wewe unajua tu production, kuzalisha tu ndio kazi yako, ndio wanaume wako. Ukifika pale zikikaa vibaya zile chenchi zake pia unaiba. Tukizungumza habari ya Imam Ali, tuzungumze uongozi kwenye familia. Tusikae kung'ang'ania tu alikuwa kiongozi mzuri, alikuwa Amirul Mu'minin, alikuwa na wewe. Na wewe si kiongozi pia kwenye familia yako? Umeweza kuchukua nini kutoka kwake? Mitume wote wamekuja kwa ajili ya kutengeneza kuwa viongozi watakaosimamia maadili. Walaqad arsalna rusulana bilbayinat, kwa hakika tumewatuma wajumbe wetu pamoja na ubainifu. Wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana, tukawashushia pamoja nao kitabu lakini na mizani ya kupima haki na batil. Kwa nini? Liyaquma an-nasu bilqist, ili watu wakishaongozwa na hawa viongozi mambo yao yawe ya kiadilifu, wasimamishe mambo kwa uadilifu. Uongozi wa Kiislamu si kwa ajili ya maendeleo ya kiuchumi, kwa sababu maendeleo ya kiuchumi yakikosekana ya kimaadili si maendeleo ya kweli. Yaani tukipata maendeleo ya afya bila maadili, afya inakuwa ni maafa. Unaweza ukalazwa pale, ukija kuzinduka asubuhi wamekuibia figo. Hakuna maadili, sio? Wakapigiwa daktari simu mpaka aoge ajiandae, anakuja kwa mbwembwe zake mpaka mgonjwa anakufa, hajali. Watu wanadhania kwamba mtu anayekula rushwa ukimpa mshahara mkubwa ataacha kula rushwa. Nani kasema? Unamuongezea tatizo tu. Hata ukampa mara 10 ya kile anachokipata, madhali ni mla rushwa tu, ameshakuwa na uraibu huo, atakula tu. Tatizo haliko huko, tatizo liko kwenye maadili. Ameshindwa kuongoza nafsi yake, hawezi kwa sababu ya yeye vita vya ndani amevishindwa. Kwa hiyo ongeza mshahara utakavyo, na ulimwengu wa kibepari unaamini hivyo kwamba akipewa mafao, akipewa bima ya afya, akipewa sijui kadha na mshahara mkubwa sijui nani, huyo ataacha wizi. La, wanapewa na wanaendelea kuiba. Maendeleo haya bila maadili yanaleta maafa duniani, na ndio maana sasa Uislamu unaleta badala ya kwamba tulikosea. Mtume mwenyewe aliandaliwa kuwa ni kiongozi, akaambiwa qumil laila illa qalila nisfahu au zid alayhi au inqus minhu au zid alayhi waratili alqur'ana. Kwa nini yote haya ya kuamka ukaushinda usingizi nusu nzima, theluthi nzima ya usiku kama macho, ukaweza kushinda nafsi yako, ukataka na baridi yote ile usimame kuwasiliana na Mungu, kwa sababu inna sanulqi alayka qawlan thaqila, kuna masulia tunataka kukupa makubwa.
Hauyawezi mpaka ufanye maandalizi haya. Ukiyaweza haya maandalizi ukawa madhubuti, ukipewa unaweza tu kwenda. Kwa hiyo tunakuandaa wewe. Inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Ashaddu wat'an itakuthibitisha zaidi, itakutia nguvu zaidi. Aqwamu itakufanya uwe sawa sawa zaidi, na utaweza kufata muongozo vizuri wa Qur'ani. Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Na utaweza kwenda katika siratul mustaqim, ihdina siratul mustaqima aqwam mustaqim. Na utaweza kuwa kiongozi sawa sawa, qawwamuna ala nisaa alqaymuma aqwam. Kwa hivyo alkutubu alqayyima utazielewa vizuri, ile miongozo utaifahamu, utaweza kuongoza sawa sawa. Kwa hivyo uongozi si swala la kukimbilia, ni swala la kujiandaa wewe mwenyewe. Ukishajiandaa hauhitaji kugombania. Kiongozi anaibuka, anaonekana tu. Akishaonekana anakuwa tu kiongozi, anakuwa tu kiongozi. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekuwa tayari. Anakuwa kiongozi kwa sababu ameshakuwa kiongozi, ameshaishinda nafsi yake. Ndio wataalamu wanasema you can be a leader without a title. Unaweza kuwa kiongozi bila title. Mwenyekiti, katibu, mtendaji, ni title hizi. Lakini je, pale katika eneo lile hakuna viongozi wakubwa kuliko hawa, lakini hawana jina? Yeye mwenyewe yule mtendaji anakwenda kupiga magoti kwake. Tengeneza uongozi, utaonekana. Na wakikuteua, watakuteua kwa sababu wameuona. Wala si wewe kufanya kampeni kwa mimi, mimi, mimi. Ina maana kwamba wanawasaidia wakuone, hawajakuona bado. Unataka uwavalishe miwani ya rangi yako wewe. Hapa ndipo ambapo ulimwengu unakosea. Ulimwengu unakosea katika uongozi. Waislamu wanakosea katika uongozi. Uongozi ni maadili. Ukiweza kushikilia maadili, wewe ni kiongozi, kwa sababu umeweza uongozi mkubwa kuliko wote. Na namalizia mazungumzo yangu kwa mazungumzo ya Imam Ali aliposema, wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, ma Muawiyatun biadha minni, Muawiya si mwerevu kuliko mimi. Sote Waislamu tunafahamu hawa viongozi wawili kwa kuna mapambano baina yao. Katika historia kwa kuna mapambano baina yao. Lakini watu wakaanza kusema Muawiya mwerevu sana, Muawiya ana siasa sana. Na mimi sikatai, ni kweli alikuwa na siasa sana. Lakini kuna siasa ya Niccolo Machiavelli, siasa ya mtaalamu wa kimagharibi aliyewafundisha kina Hitler, kina Mussolini, watu waliosababisha vita kuu ya pili duniani, ni wanafunzi wa fikra zake. Siasa za kwamba kila utakapokuwa muongo zaidi ndio kila ambapo unapoteza sifa ya uongozi. Huna siasa nzuri wewe, lazima ujue kuwadanganya watu. Nitawaleteeni maji, sio maji tena, toka maziwa kwenye bomba. Mpigia makofi. Kwa hivyo Imam Ali akasema, wama Muawiyatu biadha minni, Muawiya si kwamba ni hodari mwerevu kuliko mimi, walakinahu yaghduru wa yafjur, lakini yeye ni mtu mwenye kuvunja ahadi, na mimi sitaki kuvunja ahadi, na anavuka mipaka. Walaula karahiyatul ghadri, na lau kama sio kuchukia mimi kuvunja ahadi, miadi, anasema Muawiya, la kuntu min adha an-nas, ningekuwa mimi na mimi naamua kutumia njia hizo hizo, la kuntu min adha an-nas. Katika riwaya nyingine, la kuntu min adha al-arab, ningekuwa mwerevu kupita Waarabu wote au kuliko watu wote. Kwa hiyo mwisho alimalizia maneno yake akasema, walikulli ghadirin liwa'un yu'rafu bihi yawm al-qiyama, na kila anayevunja ahadi katika uongozi wake, ameahidi watu akavunja ahadi ile, Atakuwa na bendera ambayo kila anayemuona siku ya Kiyama anajua huyu jamaa ni ghadir, kwa sababu siku ya Kiyama yurafu almujrimuna kwa alama zao kila mtu. Na mara nyingi tukisema mujrimuna tunadhani tunazungumzia watu watatu, yani sisi tukifanya maovu tutajulikana kwa alama zetu, eh? Sio kwamba ni watu wengine, sisi. Ukija tu na alama ya jamaa ilikuwa jizinifu hili, kuna alama ya uzinifu unaiona tu pale, jamaa lilikuwa liporaji hili, eh? Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyama. Kwa hiyo kuna alama, kila mmoja atakuja na alama yake. Ndugu zangu, ningependa kukomea hapa katika mazungumzo yetu ya leo kwa sababu ya muda, na nina hakika kwamba tuna mashehe na wazungumzaji wengi ambao watatufundisha mengi. Haya ya kwangu yachukueni kama utangulizi tu wa hayo mazuri yatakayozungumza ya kumhusu al-Imam Ali karramallahu wajha. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.